Ehe, mwanamume uso haya, wewe usojua vibaya. Unataka kukimbia, unataka kwenda wapi?
Mke wangu umemwona nani mtu nyumbani kwake anayatia? Mimi sinapiga kelele huko ndani kuna watoto kuna dirishani.
Nyamaza! Unapiga kelele wapi wakati viatu viko mkononi hivyo unataka kukimbia?
Viatu gani? Mimi viatu hivi nimeviona hapa mke wangu, mambo mengine uondoshe viatu njiani. Tatizo kwa nini?
Nakwambia je, nisikilize mtume wangu.
Mimi
Kwa humu ndani leo hutoki kama hujaniachia pesa ya sikukuu.
kushaanza tena, kushaanza tena.
Sijaanza.
Ikifika sikukuu vituko mke wangu vituko, sijui tunataka jogoo, ngamia, sijui nani. Kushaanza tena vile vituko vya mwaka ule unaniletea tena.
Mume wangu, hivi wewe huoni tabu? Huoni vibaya? Watu wote hapa mtaani washapeleka vifaa kwa wake zao. Lakini wewe tu si mwanamume gani ambaye ulikuwa huna akili?
Unajua mke wangu naye pia hujui vibaya. Mbona husemi mbona baba Abduli kanunua kanzu mpya na kofia mpya? Mbona unabii mimi mwenyewe nikaenda kutafuta?
Nikwambie utafute kwenda mwenyewe huna akili. Nisikilize nikwambie.
Aha.
Nimeenda hapo kwa mamake Mau.
Ehe.
Kashapika keki, kashapika vileja. Na jogoo naye wa kuchinja siku ya sikukuu. Kwa mamake Juma mule kila kitu. Kaletewa kuku na bata kuchinja siku kwa asubuhi na jioni. Lakini humu ndani sijaona hiliki. Sijaona hata ule mdalasini. Nikasema mama wangu leo kaleta mdalasini, kesho ataleta hiliki. Lakini wewe huna.
Sasa mke wangu, sasa hivi unajua hali ya maisha imekuwa ngumu zaidi tayari. Na mimi unanijua mumeo na madeni kibao. Tayari kama yale madeni yangu mimi nakusanya basi mke wangu hapa tunajenga ghorofa. Tayari kwa sababu hiyo asikushughulishe kuhusu keki kuhusu nini. Mimi naamini vyote vitapatikana. Ile siku kwa kwanza tu basi kila kitu kinapatikana.
Mimi sitaki kusikia hayo madeni yako, mimi hayanishughulishi. Lakini humu ndani leo hutoki kama hujanipa pesa.
Na mke wangu kwa ndani mimi sikai hata siku moja.
Unataka kukimbia na hivi vyombo vyako leo utaosha mwenyewe, majombo yako utaosha mwenyewe. Mimi nataka kunifanyisha kazi hapo za kipuuzi, eh? Wenzangu wote kwa shandaa.
Na utakuja kuviokota hivyo.
Sivyo koti, muangalie mwenzako huyo hapo. Kwake kashapeleka kila kitu huyo. Kashapeleka kuku, kashapeleka mayai, kashatengenezwa keki, lakini wewe mwanamume wewe si mwanamume gani? Na usirudi humu ndani. Ukirudi nataka pesa za mayai.
Shemeji, usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Laiti ingekuwa unajua hata usingezungumza kumwambia mumeo maneno. Basi tu mwenzangu, ukiona mwenzako anaunguza ujue kwa mwenzako kunateketea.
Baba unamaanisha nini?
Nilikuja kwako mimi kwa kutaka ushauri, nimetoka na ugomvi huo huo na mke wangu, kumbe nawe ndio yale yale.
Eh? Baba hapa amezidi. Umeona baba? Huyu mwanamke akikasirika, mimi nilikuja na vyombo gari nzima. Tayari za vyombo vya kauri vyote kavunja na yote sikukuu hii.
Unaona kama sasa kununua mama ya plastiki.
Haya mapira nimemletea na bado wako mengine shagizia dau.
Inaonekana anakata kwa kisu haya au jino hili.
Hata sijui. Sasa kilichotokea sasa hivi zaidi anataka tuchinje. Sasa ili kunusuru maisha yangu asije akanichinja mie.
Mama.
Nimepata wazo. Twende twende twende. Twende.
Haya mwenzetu.